Kuna uvumi tarehe 14 tunaelekea msimu wa mahaba, inaitwa Mahaba Ndindindi, na kimsingi inasemekana ndo siku hiyo mdogo wako Diamond Platnumz Nasibu Abdul atakwenda kumvisha pete girlfriend wake Zuchu kama kawaida.
Eh. Eh. Mm. Eh. Kwani ngoja kwanza, samahani, mimi sipo sana kwenye mitandao. Kwani Diamond girlfriend wake Zuchu?
Ndo inavyosemekana.
Kwa nini umesema kwa nini haujasema no.
Juma Lokole atajibu Juma.
Kwa nini no.
Atajibu.
Kwa nini haujasema inasemekana?
Mm. Inasemekana.
Umesema tu moja kwa moja girlfriend.
No, kwa sababu alikuja hapa Zuchu tukazungumza.
Umenistua sana. Diamond sikasema yule mtoto wake yule ni kijana wake mwanamuziki wake. Maana siku ya kwanza namuona Zuchu nikamuuliza, bwana vipi mzigo huu?
Ikitokea
Akanambia, brother usifanye chochote, huyu ni mwanamuziki wangu.
Alikupiga pini.
alikupiga pini.
Alikupiga pini.
Huyu hapana, huyu ni msanii.
Eh.
Mheshimu sana. Na nikaanza tukuheshimiana na Zuchu kikiniona kinajifanya kaka Dully.
Mm. Mm.
Kaka. Kumbe girlfriend wake.
Sasa kutokana na ambavyo imetokea
Nasibu. Ha. Wewe Nasibu wewe.
na mwisho wa siku sasa we unaonaje kama hiyo tarehe 14 sasa ndo Diamond anakwenda
Mm.
Kama ngoja nikwambie, na sawa.
kumvisha pete na kumuoa?
Kama ni kweli.
Eh.
Kama ni kweli.
Ni kweli. Eh.
Kama ni kweli iko hivyo, anaenda kuhalalisha.
Eh.
Basi alhamdulillah, mimi mwenyewe pia nitafurahia hilo swala.
Mm.
Yaani kama ni kweli anaenda kuhalalisha.
Mm.
Anachukua jiko, anaweka ndani.
Mm.
Kwa sababu kwa Zuchu, mashallah, mimi nilikuwa sijui kama Zuchu anakatika namna ile.